Tulianza kumfahamu kupitia mitandao ya kijamii kwa maana ya Instagram. Uvumi wake ulitokana na namna ambayo wengi walikuwa wakiogopa kufanya, lakini uthubutu ndo ulimfanya yeye Tanzania kumjua zaidi. Hapa simzungumzii yeyote mwingine zaidi ya Nyanda, aliyechukua umaarufu kwa lugha yake ambayo inatokana na rafudhi ya Kisukuma. Neno ogopa limeshika kasi mjini. Nyanda ni moja kati ya watu ambao wameshika ushujaa wa kabila la Kisukuma. Kwa umadhubuti alioonyesha, tumeamua kumtafuta Wispoti TV na tupo naye hapa. Karibu kwenye exclusive interview ya Wispoti TV na Nyanda. Langu jina wananiita Jafet wa Mipango, nyuma ya kamera ilisimama uzuri kabisa ni Augusto Tabibu. Kaka, habari yako?
Salama kabisa, habari ya kwako?
Salama, uko vizuri?
Niko fresh kabisa.
Jiji unalionaje kaka?
Liko vizuri.
Joto
Joto hatari.
ni ogopa.
Kuna joto la hatari Dar es Salaam.
Ni hatari?
Ni hatari. Ogopa.
Hii ni mara yako ngapi kufika kwenye jiji la Dar es Salaam?
Hii ndo mara yangu ya kwanza kabisa.
Kuingia jiji la Dar es Salaam.
Ndo mara yangu ya kwanza kuingia Dar es Salaam.
Mchongo ulikuwa vipi wa kuanza safari ya kutoka nyumbani mpaka kufika Dar es Salaam?
Cha kwanza naweza nikaanzia, mimi nimetokea Geita, wilaya ya Bukombe, kata ya Bukombe.
Sio
Kule ndo nyumbani. Safari ya kwanza kuja huku. Tulianza tukiwa na meneja wangu hapa. Tulianzia pale Mwanza, tukapanda ndege tukiwa na Alizi Mtaji, tukapanda ndege hadi Dar es Salaam.
kwa kumbe da umekuja kwa kishindo, haujaja tu kirahisi rahisi, umeipanda ndege.
Nimepanda ndege. Nimepanda ndege.
Ilikuwaje ulipopokea taarifa za kwamba unakwenda Dar es Salaam lakini utatumia usafiri wa anga sio usafiri wa ardhini?
Nilipojua kwamba napanda ndege. Ilikuwa kwangu ni furaha. Kwangu ni furaha maana mimi ndo mara yangu ya kwanza kupanda ndege. Ndo naanza, ndo mara yangu ya kwanza kufika Dar es Salaam. Kwa hiyo kwangu ni furaha.
Idea ya kutumia mitandao ya kijamii, nani alikuwa mshauri na ilikuwa vipi ukasema hiki ni kitu ambacho naweza nikakifanya na jamii ikakipokea?
Mimi nilianza kama kwa njia ya uhalisia wangu ambao naishi nao, kwa jinsi wafugaji watu wanavyotuchukulia. Unaona kwa nini wafugaji wanatuchukulia hivyo? Unaona, wanachukulia sisi watu wa shamba, watu wachafu, na wakati sisi tunafuga ng'ombe, nyama wanakula mjini, maziwa, vitu kama hivyo, na tunalima, tunawapelekea chakula, na bado tu wanatuona sisi wa shamba wachafu. Hapo ndo nianzia kwenye uhalisia wangu ambao naelezea kitu ambacho mimi kinanigusa.
Ilikuwa vipi kwamba ukaona kwamba watu wanadharau kama wafugaji ni watu wachafu, ni watu ambao hawajitunzi, lakini ni kazi ambayo kuna moja ya clip niliona au ukisema kwamba mnasema ng'ombe Wasukuma ni wachafu, oneni maziwa haya, na ukawa unaelezea kwamba lita moja ya maziwa inauzwa bei gani kwa siku, mtu anaondoka na kiasi gani. Hali ya biashara ikoje? Inakunufaisha vipi wewe ukiwa kama mfugaji?
Naweza sema kwamba wafugaji asilimia kubwa tunanufaika na maziwa, tunanufaika na mafuta ya ng'ombe. Kwa hiyo inalipa kwa kweli. Inalipa sana. Inalipa sana mno. Yaani unaweza ukapiga hesabu hata kwa mwezi mzima ukitulia vizuri. Ukitulia vizuri unaweza ukaleta hata nani? Ukaleta hata gari.
Ukitulia vizuri,
Gari ya milioni 7 au milioni 8.
hiyo ni ndani ya mwezi mmoja.
Ndani ya mwezi mmoja.
Na hapo ni kutokana na kwamba unakuwa unakamua ng'ombe wangapi kiasi cha kwamba wanaweza kukuletea fedha nyingi kiasi hicho? Maana wafugaji wanatofautiana kulingana na kiwango cha mifugo ambayo wao wanafuga.
Inatokana na wingi wa ng'ombe zao. Kama una ng'ombe wengi utafaidika zaidi, kama una ng'ombe wachache utafaidika kutokana na kiwango chako. Iko hivyo.
Wewe una ng'ombe ambazo unazimiliki au ni ng'ombe ambazo zinamilikiwa na familia?
Mimi kuna ng'ombe ambazo namiliki, lakini kwenye hao hao ng'ombe wangu nao wamiliki, pia kuna ng'ombe wa familia.
Kwenye ng'ombe wako tu ambao wewe unamiliki, una idadi ya ng'ombe wangapi mpaka hivi sasa?
Na ng'ombe wengi sana. Na ng'ombe wengi sana. Ni hatari. Ogopa. Hii.
Una ng'ombe wengi sana kiasi kwamba idadi ya uijui ya ng'ombe au ni kwamba ni wengi tu?
Wengi.
Maana wengi kwa Kiswahili inaanzia ng'ombe wawili.
Yaani yani unasikia? Yaani we jua na ng'ombe wengi.
Nyanda.
Kiasi cha kwamba we nimekupa mfano. Sawa?
Yaani kwa ndani ya mwezi mmoja ukitulia vizuri bila kufanya papara si nini, naongeza ng'ombe hapa nifanyeje, unaona unaweza kununua gari, sio? Umenielewa?
Kwa hiyo ukitulia vizuri gari unayo.
Unayo kabisa bila kuingilia mambo mengine, manyoka nyoka si nini hapa imepita. Ah bana, vizuri sana.
Kwa watu wasiwachukulie poa hivi.
Ah, wafugaji ni hatari wewe. Hey.
Ufugaji ni balaa.
Wafugaji ni balaa.
Ni maendeleo gani ambayo umeyapata kupitia ufugaji?
Naweza sema kwamba mimi nimekulia familia ya wakulima na ufugaji. Naweza nikasema sio maendeleo gani nimeyapata.
Umepata?
Maana yake nimekuta tuna ufugaji tayari na tukazidi kuendekeza ufugaji vile vile na mambo yanaenda vizuri.
Ukiachilia mbali ufugaji, kwa sababu Tanzania tunategemea kilimo na ufugaji, ndio uti wa mgongo ambao tunautegemea. Maisha yako nje ya ufugaji, kwa maana ya tunachotaka kukifahamu ni elimu. Umepata elimu kuanzia la ngapi mpaka la ngapi na sasa hivi uko level gani?
Mimi sijasoma hata chekechea. Mimi sijasoma hata chekechea. Na hivi mnavyoona mimi sikusoma kabisa.
Kwa nini haukutaka shule iwe sehemu ya maisha yako?
Ni kwa sababu mimi nilipokuwa nilikuwa mwangalizi mzuri sana wa ng'ombe. Nilionekana kwa wazee. Mimi najua kukea ng'ombe, najua kukea mifugo. Hivyo ndio ikanilazimu nisiende shule, nikee mifugo.
Ni kazi ambayo unaifurahia zaidi kuifanya ama kuna kazi nyingine ambayo unatamani kuifanya?
Naweza sema mwanzo kile kipindi na wananikatalia kwenda shule, niliumia, ila kwa sasa hivi nafurahia sana ufugaji. Nafurahia sana.
Kwa kumbe elimu imetokana na kwamba si wewe uliikataa shule, ila ni wazazi walikataa usiende shule kwa sababu ya mifugo.
Sababu ya kufuga ng'ombe.
Lakini ni kitu ambacho sasa hivi unaona kwamba kimekuletea maslahi
Mi naona kabisa yani hakuna baya. Mambo yote yako vizuri.
yako vizuri, dili zinaingia.
Yako fair kabisa. Ndia zili zinaingia na hata naona tu ni kawaida tu na nafurahia. Sijutii hadi sasa hivi ni kwa nini, si ni kwa nini sikuenda shule, kwa nini sikufanyaje, sijutii. Nafurahia kwamba kumbe ilikuwa sawa tu. Kumbe ilikuwa sawa tu. Maana hakuna linaloshindikana. Nikiamua kufanya kitu nafanya. Nikiamua kufanya kitu nafanya. Mambo yanaenda vizuri kabisa.
Ule msemo wa ni hatari, ogopa, nini kilikujia au ulikuwa katika hali gani mpaka ukaja msemo wa kwamba ni hatari ogopa? Kuna misemo mingi ambayo huwa inapita kama maneno ya msimu yanazuka na kupotea. Limekuja la hili ni hatari ogopa ambalo sasa hivi limeshika tamu, watu wengi wanalitumia. Umekuwa ni sehemu ya chachu kulingana na rafudhi unayoizungumza inayotokana na kabila lako la Kisukuma. Ilikujia vipi idea ya ogopa ni hatari?
Mimi ilianzia kwenye kambini. Sisi tuna tabia ya mkiona mmepungukiwa nyasi mnahama, mnahama na majirani, mnaenda kukaa kambini. Unaona, mnaenda kukaa kambini. Ila asubuhi mimi nilikuwa nikiamka nasema ni hatari, ogopa, jidanganye. Hadi kafikia watu wakaizoea. Nikisema ni hatari, watu wanaamka kwenye maturubai, ogopa, jidanganye. Hapo ndo ilianzia.
Kwa kumbe ulikuwa ukipiga tu ni hatari, wao wanaamka wanaitikia.
Wao ndo wanaitikia.
Ndio hapo ndipo ilipoanza kushikia kasi.
Hapo ndo inaweza sema hiyo ilipamba moto kijijini. Mimi nikajulikana. Ukipita sehemu watu wanakuambia ni hatari, ogopa.
Hatari unamaanisha yaani inakuwa ni kama salamu hivi.
Ile ni kama salama, watu marafiki wanafurahia. Wakiniona tu wanasema hatari, ogopa, jidanganye hivyo yani. Ikawa maarufu na kaula hata ya kupanga kuanza kuposti kwenye haya mambo ya mtandao.
Instagram nani alikufungulia na mara ya kwanza unaimiliki simu janja ya mkononi ulikuwa katika hali gani?
Mimi nilishawishika pia ukiona watu ukiwa unasafiri kila mtu ana simu kubwa anaangalia TikTok, Instagram, ikanivutia zaidi, ndio nikaona nifanyeje, ninunue simu.
Wewe na meneja safari yenu ilikuwa vipi kukutana mpaka ukafikia sehemu Nyanda ukaona kwamba unahitaji kuwa na meneja ambayo atasimamia kazi zako? Mlikutana katika nani aliyemtafuta mwenzie kwamba tunatakiwa tufanye kazi na mfumo wa kazi uko hivi na hivi na hivi?
Manager tulikutana naye kikazi. Tulikutana naye mtandaoni, kan DM, tukapata namba, nikapata namba yangu, ikabidi Simu kwamba mimi dogo naitwa Ardhi Mtaji ambaye nauza ardhi, napima pia ardhi na kuuza viwanja, vitu kama hivyo. Ndo mwanzo wa kukutana na manager huo. Tukakutana akaniita, na kwanza nilianzia kijijini nikamfanyia promotion, mambo yakaenda vizuri zaidi. Kabidi manager Ardhi Mtaji aniite mpaka Dar es Salaam.
Yaani kwenye biashara kwanza.
Nifika Mwanza, akaniita mpaka Mwanza. Dar es Salaam akaniita mpaka Mwanza mjini, nikafika mpaka Mwanza. Naweza sema Ardhi Mtaji wanaouza viwanja na kupima viwanja ndo wa kwanza kunifikisha mimi mjini. Na ndo watu wa kwanza kunifikisha Mwanza. Ndo
Utofauti unauona wapi kabla na baada ya kuwa na management ambayo inakusimamia kwenye kazi zako? Kipindi hauna uongozi ambao unaweza kusimamia kazi zako, na hivi sasa ambavyo wewe una management ambayo inakusaidia kwenye kazi zako.
kwa kweli mambo yako vizuri. Mimi mwenyewe manager namfurahia, yeye ananifurahia pia. Kila mtu anamfurahia mwenzake. Tumekutana tukaendana, mambo yako vizuri. Wote tunafurahiana kwa kazi nzuri, maana tunaelewana, tunafanya kitu kizuri, tunashauriana vizuri. Mambo kama hivyo na vitu vinaenda vizuri zaidi. Hakuna ambacho kinaenda vibaya.
Mikataba iko vizuri.
Iko vizuri sana, yani tuko vizuri sana na manager. Tuko vizuri sana, namfurahia sana na ananifurahia sana.
Kwa sasa hivi meneja ndo anakulipa, wewe ndo unamlipa meneja.
Hayo hiyo ni nani, hizo ni business za asili za mimi na yeye.
Hayo ni mambo ya ndani.
Hayo ni mambo ya ndani ya asili ya mimi na yeye.
Umeoa?
Mimi nimeoa.
Una watoto?
Nina mke na watoto wawili.
Una mke na watoto wawili. Wa kwanza ana umri gani na wa pili ana umri gani?
Kwanza na umri kama wa mwaka mmoja na miezi 9 au sasa hivi atakuwa amefikisha miaka 2. Mwingine tunaweza sema hata mwezi kwa hizi siku bado haujaisha.
Wa pili.
Amekuja huu mwezi.
Au mwezi wa 12 ndo amezaliwa mwezi wa 12.
Ndo amezaliwa huu mwezi wa 12.
Kumbe wewe ni baba mpya mjini sasa hivi tunapoongea.
Baba mpya.
Maisha kabla na baada ya ndoa unayaonaje?
Yako vizuri. Yako vizuri sana. Mimi sikujutia chochote hadi sasa hivi. Mambo yako vizuri upande wangu.
Jamii za wafugaji, makabila mengi ya wafugaji huwa yana tamaduni ya kwamba pale yanapo ongeza au kupata mafanikio huwa wanaona sehemu ya mafanikio yao au sehemu ya wao kufurahia mafanikio yao ni kuongeza mwanamke mwingine. Wewe kwa upande wako ikoje?
Kwa mimi lazima niongeze.
Lazima uongeze.
Lazima niongeze.
Hautaishia kwa mwanamke mmoja.
Hasa isha mwanamke mmoja.
Kwa nini?
Ni hivyo tu nimependa kwamba mimi ni nani, na ndio maana unaweza kukuta mtu ana pesa lakini hanunui gari. Sisi kama sisi wafugaji, mimi naweza hata kununua gari. Hasa hivi nikiamua naenda nyumbani na gari, lakini bado sijataka hivyo vitu.
Kwa nini gari sio sehemu ya matamanio yenu?
Sababu mimi ni mtu wa chaka tu chaka, mimi ni mtu wa msituni. Mimi ni mtu wa msituni, muda wote niko msituni. Kwa hiyo gari kwangu inakuwa hainani, haifurahishi. Mfugaji wa zamani na wa sasa hivi ni tofauti. Wafugaji wa sasa hivi wako vizuri, wanajenga, wana gari. Ni kupenda tu. Ni kupenda tu kwa asilimia kubwa sasa hivi wazee wa kifugaji. Mzee akikua kidogo ananunua gari.
Wewe ni shabiki wa Simba?
Mimi timu zote bana, na mimi napenda timu zote zinazofanya vizuri hapa nchini Tanzania. Napenda timu zinazowakilisha kimataifa. Timu zote zinazowakilisha kimataifa.
Kimataifa.
Mimi timu ikiwakilisha kimataifa na support sana.
Hiyo ni timu yako.
Hiyo ni timu yangu kabisa.
Unalia nayo kabisa.
Nalia nao, lakini mimi timu nayo shabikia sana, ambayo na mapenzi nayo, nimeanza nayo toka kijijini mpaka imepanda ligi, ni Geita Gold. Geita Gold naipenda, maana nimetoka nayo kijijini mkoani kule.
Chini ya nyumbani.
Tunaenda kuishabikia hadi imepanda daraja hadi hivyo, lakini mimi kwa asilimia kubwa timu nazo support pia ni zile ambazo zinawakilisha kimataifa zaidi.
Nyanda, maisha baada ya wewe kujulikana kijijini, sasa hivi Tanzania inamjua Nyanda ni nani, Nyanda anafanya nini, Nyanda ni mfugaji, ameoa na watoto wawili. Yanakutesa au yanakupa ugumu wowote? Kuna shida zozote unazopata baada ya wewe kujulikana au kuwa maarufu kwenye eneo lako unaloishi?
Hamna. Naweza sema hiyo nayo imenipa uchansi wa kuishi vizuri zaidi. Maana nafurahia pia kwa hiki kitu ambacho ninacho sasa hivi, nafurahia Unaona watu wanakushabikia, watu wanaomba kupiga picha nayo, watu kwa kuona hatari ogopa, unakuwa na furaha kwamba hili neno lilikuwa ni la kambini, sasa hivi limeshika Tanzania nzima kutoka kwangu. Yani kwangu hiyo hatari ni furaha tosha kabisa. Watu wanatumia hatari ogopa ambayo imeundwa na Nyanda Kagundi, hatari ogopa jidanganye, ambayo imetokea kwangu. Kwangu ni furaha, ni furaha kwa kweli.
Nilikuona kwenye shughuli ya Watubaki, ulikwenda pale na ukazipiga zile ogopa ni hatari. Alikuwepo naibu waziri Hamisi Mwinjuma Mwana FA. Ulipata bahati ya kuonana naye pengine labda kuzungumza naye?
Hamna, cha kwanza mimi hili ni surprise. Sikujua kama kuna watu kama wale mle.
Au kufahamu kabisa?
Sikufahamu kabisa. Yaani hili linishtukiza mimi mwenyewe. Ikawa ni surprise kabisa. Kuona wasanii pale wako pale, wakina Nampalulu, wakina Makina Vunja Bei, ili Mwana FA, Liniki. Yaani nilifurahia kwa kweli maana sikutegemea.
Kukutana na watu wakubwa kama wale.
Ya bana, sikutegemea, ili ni surprise mwenyewe. Yani kwanza sijui nisemeje.
Ulijisikiaje baada ya kukutana na wale watu ambao pengine ulikuwa unawatizama kwenye simu na kwenye TV? Ulijisikiaje?
Nilijisikia vizuri sana. Kwangu hili lilikuwa surprise kubwa sana. Kubwa sana kwangu. Sikutegemea kwanza kama mimi nitaonanaga na watu wale hivi live. Kwangu ni furaha tosha kabisa.
Nyanda, ni kiasi gani cha fedha ambacho ulitengeneza kutokana na kile ambacho unakizalisha kupitia ng'ombe wako ambao ni maziwa kwa mwezi, ukasema mwezi huu nimepata mapato makubwa zaidi kuliko ambavyo nilivyowahi kupata huko nyuma, na uliingiza kiasi gani?
Nasema mimi si mtu wa mahesabu sana. Ikiingia hela leo tunaifanyia kitu. Ikiingia hela leo tunaifanyia kitu. Matumizi pia, na sisi tuna matumizi. Fanya matumizi kama hivyo.
Unatumia sana.
Mambo kama hayo.
Kipato chako kwa siku ni kiasi gani kwa siku, ukiachilia mbali kile cha mwezi ambacho umetuambia hamna hamna unapata milioni 7?
Yenyewe inatokana na kasi ya maingizo yenyewe. Kuna gereni za 70,000, za 75,000 kwa siku. Kwa siku unajikuta gereni zile za mafuta ya za maziwa za mafuta ya ng'ombe unauza hata gereni 7, 8, 10. Siku zingine kama imekubali sana bahati hata 15 sinaenda pale barabarani.
Unarudi nyumbani Dar es Salaam unatuaga vipi? Nyanda, unatuaga vipi Dar es Salaam?
Cha kuaga tu Dar es Salaam ni hatari, ogopa, jidanganye. Tukutane tena na nitazidi kuja Dar es Salaam. Support yenu nimeiona, watu wa Dar es Salaam mmenipokea vizuri, nimefurahia sana. Watu wa Dar es Salaam mmenipokea vizuri, kwa kweli nimefurahi sana kwa mapokezi yenu mazuri.
Haujapata warembo wa hatari na kuogopa kabisa katika jiji la Dar es Salaam ambao umeona hawa nitawapeleka Geita?
Nilikuwa nawaona lakini ndo hivyo, nilikuwa busy na mambo mengine, nilikuwa naona nafurahia pia Dar es Salaam na warembo wazuri hatari, tena wale mabinti weupe. Nimefurahia pia, ila sikupata muda wa kuongea nao, vitu kama hivyo.
Bana, huyo ndo Nyanda. Kuna jambo nitamuomba atufanyie kama wana wa Wispoti TV, na ile litakuwa nje ya kamera. Dakika moja tu itatosha sisi kumalizana naye. Tumepata exclusive interview na Nyanda, umepata kuyasikia maisha yake nje na vile ambavyo ulikuwa ukimuona mitandao ya kijamii. Jamaa ana familia bana na watoto wawili na ni new baba in town. Hii ilikuwa ni exclusive interview ya Wisport pamoja na Nyanda. Langu jina ni Jafet wa Mipango, nyuma ya kamera ni Augusto.